Mchezo huu tumechelewa sana kuwatangazia kwa sababu kubwa moja. Bado wenzetu El Merreikh walikuwa wanatafuta eneo gani ambalo watalitumia kama uwanja wao wa nyumbani. Nyote mnafahamu hali ya kiusalama Sudan sasa hivi hapako sawa. Kwa hiyo El Merreikh hata mchezo wa kwanza dhidi ya Otoho waliucheza Rwanda, na huu mchezo wa pili pia hawatauchezea nyumbani kwao kwa maana ya Sudan. Kwa hiyo wakawa wanatafuta eneo lingine la kwenda kuuchezea, na hiyo ndio sababu pekee ambayo sisi Young Africans tukawa tunasubiri taarifa rasmi kutoka CAF, na ilifika mpaka kwenye, wanasema kwenye deadline kabisa pale kwamba bwana, kikanuni itakuwa leo timu ngeni ipewe taarifa na mwenyeji wake, ndio sisi tukapata taarifa ule mchezo. Yaliandikwa mengi, yalisemwa mengi, lakini sisi kama club taarifa rasmi ambayo tulipokea kutoka kwa El Merreikh, mchezo huu utapigwa Kigali, Rwanda. Kwa hiyo nitumie fursa hii pia kuambia wanachama na mashabiki wa Young Africa, ndugu zangu waandishi wa habari, mchezo wa kwanza wa mtoano kuelekea hatua ya makundi ya Champions League utachezwa Kigali, Rwanda. Uwanja ambao utautumia ni uwanja ambao umepewa jina la mfalme wa soka duniani Pele. Tutafika pale Young Africans kwenda kucheza mchezo huu wa mtoano kuelekea group stage ya Champions League. Mchezo huu unachezwa tarehe 16 kama ambavyo ratiba imeonyesha. Sasa baada ya kuelekea kwenye mchezo huu, wengi wanataka kujua hali ya kikosi ikoje. Jana mmeona tulikuwa tuko Coco Beach pale, kwa mujibu wa ratiba ambayo anaipanga Master Gamondi, tulianzia pale na nikachombeza kidogo. Leo tulisikia wenzetu wa JKT Tanzania, sijui ni wao sijui ni nani, walikuwa wanataka kupita kule Avic Town wavizie vizie kipindi hichi ambako players wetu wengi wameenda kwenye national team, waje wapige pale mechi ya marudiano. Tumekaa tumewasubiria hatujawaona. Kwaona sisi klabu hii tumesogea kidogo mjini kwa siku ya jana pale Coco Beach. Nikategemea ndugu zetu wa JKT Tanzania nao watakuja pale angalau tupige hata magoli madogo, kiu yao ikatike, sababu kuna watu wana hamu ya kucheza na Max kila siku, kwa hiyo unawasogezea burudani karibu. Kwa hiyo tumeanzia jana pale Coco Beach kwa maana ya kuanza program kuelekea mchezo huu, na leo baadaye kidogo training yetu itaendelea kule Avic Town, na kule Avic Town leo tuna session moja tu ya uwanjani jioni leo, lakini kesho kutakuwa na session mbili, asubuhi itakuwa gym, jioni itakuwa mazoezini kwa maana ya kwenye pitch pale Avic Town. Kwa hii itaendelea, na kwa mujibu wa taarifa ambayo nimepata kutoka kwenye kurugenzi yetu ya mashindano, tunatarajia kuwa na mchezo wa kirafiki ambao utachezwa weekend. Timu gani, utachezwa wapi, tutakuja kuwajuza pia, lakini tunatarajia kuwa na mchezo wa kirafiki. Kwa hiyo kama kuna timu ilikuwa inatafuta friendly match, tumieni fursa hii pia kuwafikishia habari kwamba Jumapili weekend hii tuna nafasi, unaweza akapeleka akaja mtu tukacheza naye, na si lazima iwe Avic. Yeah, kama mtu ukitaka tukufuata kufuata. Kwa hiyo kama kuna kocha yeyote ameshaye kulalamika anataka friendly match, pelekeni taarifa kwamba weekend Yanga tutacheza mechi ya kirafiki, ni fursa bado ipo ya kuja kuomba mchezo tutwange nao. Kwa hiyo kwa mujibu wa taarifa nimeipata kutoka kwa kurugenzi wetu ya mashindano, weekend tutakuwa na mchezo wa kirafiki. Ni nani, uwanja gani, tutakuja kuwatangaza. Lakini mchezo wa kirafiki wa mazoezi, kwa hiyo inaweza kuwa ni mchezo wa ndani ambao hautakuwa broadcasted popote pale. Baada ya mazoezi hayo, swali lingine, timu inaondoka lini sasa kutoka Tanzania kuelekea Kigali, Rwanda kwenye mchezo wenyewe? Timu inshallah inatarajia kuondoka tarehe 14 Septemba ambayo itakuwa ni siku ya Alhamis. Ndio jeshi la Young Africans kutoka hapa Dar es Salaam Tanzania itasafiri kuelekea Rwanda, Kigali kwa ajili ya mchezo huu. Tutaondoka kwa ndege gani? Wataondoka wachezaji wangapi? Tuwe na subira hapa, taarifa hii tutaitoa rasmi kupitia platform zetu na tutaitoa rasmi muda ambako kocha atakabidhi programu yake kwa ofisi ya mtendaji mkuu kwamba timu hii ndio nataka isafiri, na mtendaji mkuu atanipa taarifa tutaondoka kwa usafiri gani, muda gani kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Kigali, Rwanda. Na tunaondoka tarehe 14 kama nilivyotangulia kuwaambia, tutaondoka siku ya Alhamis hapa Dar es Salaam kuelekea